Jambo dada, uko bien?
Jamu sana. Ndiyo.
Unaitwa nani dada?
Wivine.
Unaitwa Wivine.
Ndiyo.
Kunyumba ni wapi dada?
Mabanga.
Hapa mjini Goma.
Ndiyo, mjini Goma Mabanga.
Sasa dada, unaona tuko ma période ya maélections, unasema basi nini juu ya maélections yetu?
Bo, mimi naomba kwa Mungu atusaidie tubadilishie uongozi yenye iko. Tushachoka na uongozi yenye iko. Miaka 17 ni miaka ya mingi ya souffrance, bajene kumaliza masomo hakuna kazi, mauaji huku kwetu Mnoru Kivu ndio kila siku mchana na usiku ni kuuawa, wengine kubeba mupori. Tunachoka na uongozi yenye iko, tunataka ibadilike.
Sasa dada, kubadilisha hii maélections, unaona kwa wakandida wote kuko Son Excellence Monsieur Shadary, Son Excellence Monsieur Martin Fayulu ainsi que Son Excellence Felix Tshisekedi. Kwa hao wote watatu, unaona nani ndio mwanaweza wewe unaweza patia voix yako?
Mie nachagua numero 4 Martin Fayulu.
Sasa huyu Martin Fayulu unamjua?
Mi simufamia na sia muonaka.
Sasa utachagua mtu mwaujue.
Ndamuchagua juu ni mtu mwenye napenda na population yote ya Kongo iko nyuma yake, ndio maana nafasi yote tunaungana, tunamchagua, tunamupitisha.
Martin Fayulu na kule Makishasa kule wa Goma utamchagua tu yeye.
Ndio namchagua, ni mtu mwenye tunapenda sana. Njoo Mungu, huu ndio mwezi wetu wa Mungu anatutumia.
Maana wewe unasema avec yeye ndio mwanza leta amani Kongo.
Ndio anapaswa leta amani.
Eske hata wadanganya?
Haizi tudanganya.
Uko sûr dada?
Niko sira, haizi tudanganya.
Sasa kwa ajili ya wa vijana wa garçons makazi na uko sûr kata leta makazi.
Ndio hata akishapita na kuwa presida mwezi wa kwanza vitu yote tashanja, atapatia wajene makazi, vapapa babashazeka na wapatia mapansio na mafrangabo, atabadilisha Kongo itakuwa sa vile nchi zingine.
Sasa unaambia basi nini kwa watu wenye watakufuata, watu yuko Bulaya, fasi mudunia, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wale wote watusaidie tuvote numero 4 Martin Fayulu.
Asante dada.
Ndio baba.